Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza Mwijaku ameonekana anacheza wimbo wa Faini kutoka kwake Diamond Platnumz na kuja na kusema kwamba wacha tumfariji Mwambino na tuzo yake ya mezani na tumpe heshima Mfalme King, lakini vile vile Makonde, Nandy, Marioo na Sarafina na wasanii wengine walioshinda tuzo. Na hii hapa hivi imetokea baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amepewa tuzo ya heshima kwa kusababisha vitu tofauti tofauti kwenye muziki wa Tanzania. Kwanza ameupa thamani muziki wa Tanzania kwa kuufanya muziki kama biashara. Alipandisha bei yake katika swala zima la show na nini na vitu kama vile, lakini vile vile wanasema amempa tuzo ya heshima kwa sababu ameupeleka mbele, ameupeleka kimataifa muziki wa Tanzania kwa kufanya collaboration nyingi na wasanii tofauti tofauti wa nje, unaona. Lakini vile vile ni msanii ambaye amefungua macho watu katika swala zima la kufanya mauzo tofauti tofauti kwenye digital platform mbalimbali za muziki, unaona, na sababu nyingine nyingine ambazo hawa watu wa BASATA wameweza kuona Diamond ana deserve kupata tuzo ya heshima. Sasa Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao mara kwanza alionekana kupinga hilo swala na kusema kwamba Tuzo Music Award 2021 kuna kitu sijakipenda. Mnatoaje tuzo kwa mtu ambaye hakubali mchakato wenu? Kiukweli imenikwaza sana. Ni kitu ambacho aliweza kukiandika mara ya kwanza, nadhani nimekuletea. Sasa kuna video hapa bwana ameweza tena kuposti Mwijaku akiwa anacheza ngoma ya Diamond Platnumz Fine, alafu nakuja na kushusha bonge la ujumbe na comments za watu ni nyingi mno. Tuangalie jamani hapo hiyo video.
Ah, umewaka. Eh. Ah, umewaka. Eh.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, alafu akaja akasema proud of you Cat Correction, hongera sana kwa kunipendezesha. Anasema ngoja tumfariji Mwambino, wacha tumfariji Mwambino kwa tuzo moja ya mezani, kwamba anasema hiyo ni tuzo ya mezani au ni ushindi wa mezani au sio ushindi wa kupewa. So anasema wacha tumfariji Mwambino kwa tuzo moja ya mezani na tumpe heshima mfalme au King Kiba Makonde, Harmonize Konde Boy Mjeshi, Nandy Nandela Princess Nandy, lakini vile vile Marioo, lakini na Sarafina. Sarafina bwana ameweza kupewa tuzo ambayo watu wengi sana wameweza kuikubali ya performance au mtumbuizaji bora wa mwaka. Kikweli mdada huyu ana deserve sana hiyo tuzo, na watu nimeona ni wengi kweli kweli wameweza kuunga mkono hilo swala kwamba yes, Sarafina kiukweli anajitahidi sana anapopanda jukwani. Comment za watu zinasema, huyu hapa anasema kwamba thank you for listening Fine by Diamond Platnumz. Official naye akaja akacheka tu. Mwijaku akaja akasema tufunge Ramadhani tafadhali sana. Tufungeni Ramadhani tafadhali sana. Huyu hapa Official naye akaja akamjibu Mwijaku kwa kuambia kwamba limeisha hilo shehe. Mwingine sasa kwamba Mwijaku ufunge Ramadhani wakati ya mwingine akaja akasema kwamba baada ya kutusi kijana mwenzetu kuna kipi umegaini? Anasema ishini kwa kupendana. Anasema Allah ameagiza hivyo. Okay.
Huyu hapa anamwambia Mwijaku kwamba baada ya kumtusi Diamond Platnumz amegeni nini. Mwingine sasa kwamba kumbe kwenye simu yako pia kuna magoma ya Foa. Lazima awe nayo, lazima awe nayo. MWIJAKU lazima awe na EP yote ya Foa ili apate cha kuongea, kwa sababu anasema ukiwa na ushindani na mtu fulani basi lazima ujue mambo yake, au sio? Ya, lazima ujue mambo yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba MWIJAKU Mandonga anakuja, jipange, kwa sababu kwamba huyu jamaa mnafiki sana ise. Umesikia hiyo back voice. Kwa sababu kwamba huyo asikusumbue, mi najua sana, mi namjua sana, wala aniumize kichwa. Huyu ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema MWIJAKU anamzungumziaga vibaya Diamond, lakini kumbe anasikiliza nyimbo zake. Kwa sababu kwamba wote hao machawa hawana ushabiki na mtu yoyote, hawa wanajua wanakutanaga na kuwaumiza vichwa watu. Huyu mwingine sasa kwamba sio mnafiki, hata Monde alisema sio kwamba MWIJAKU anamchukia, ila anatafuta tu maisha. Kwa sababu kwamba mimi anayemponda ndo anayecheza nyimbo zake jamani. Huyu sasa kwamba hili jamaa huwa lina ubongo kweli, maana lina vituko kweli kweli. Kwa sababu kwamba amechukua kitenge na pazia la mkeo umeenda kushona, kwamba umechukua kitenge na pazia la mkeo umeenda kushona koikoi. Wewe mwingine anasema kwamba kapunguze kwanza hayo mahipsi ndo uje kuposti upumbavu wako hapa. Kwa sababu kwamba umeamua uvae madela sasa. Mwingine sasa kwamba nguo za kike hizo. Mwingine anasema kwamba unacheza ngonjera za Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba DC anaweza kufanya ukasahau kabisa kama ulishawahi kutenda dhambi. Sasa kwamba ila atakaye kuchukia anajitesa sana. Mwingine sasa kwamba anasubiri iftari pite, najua leo DC una maneno kuntu. Anasema kwamba natamani sana uitishe press conference uweze kuongea. Mwingine akaja akasema kwamba ni kama maji tu, usipomuoga utakunywa, usipokunywa utapikia. Anasema ogopa sana mtu hajashiriki kwenye tuzo ila kashinda tuzo. Hao wote uliowataja kwa fariji, ina maana tuzo yake moja inawazidi hao wote, make wao walishiriki ila yeye hakushiriki na amepata tuzo. I say. Haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hiyo inaitwa unanipenda kimya kimya, unanifagiria kimya kimya. Huyo akasema kwamba da, hii kweli mtu ni ya kazura mimba. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huo wimbo kaimba Harmonize eti. Hapana jamani, simesikia hata caption yake, anasema wacha tumfariji Diamond Platnumz kwa kupewa tuzo ya mezani. Maana yake ni kwamba anasikiliza ngoma ya Diamond, so anasema yeye ni kama vile anamfariji Diamond kwa kupewa tuzo ya mezani na Tanzania Music Award, au sio? Umesema kwamba yani unamponda Diamond alafu unacheza wimbo wake kweli? Umesema kwamba ila huyu jamaa bwana da, kumuelewa ni kazi sana. Kwa sababu kwamba sasa bila kumtaja Monde unafikiri maisha ataenda basi? Sasa kwamba anasemaje huyo? Utachubua. Sasa kwamba wewe jichekesha chekesha tu wakati kesho upo na Mandonga, badala ukapiga mazoezi. Sasa kwamba kavue sasa, muda umeisha. Okay, bwana, weka comment yako hapo chini sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.